Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, as you know, siku za nyuma kidogo nilikupa taarifa za ugonjwa ambao ulikuwa ukimsumbua baba mzazi wa msanii Nasib Abdul. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Anasumbuliwa na ugonjwa wa miguu. Hajatuambia hasa tatizo ni nini, lakini yeye anadai kwamba anaumwa miguu, na ukiangalia picha ya miguu yake inaonyesha dhahiri kwamba ugonjwa huo umeanza kumshambulia isivyo kawaida. So anaumwa na anaumwa vilivyo. Sema ni ugonjwa ambao hauonyeshi onyeshi sana kwa macho, lakini amekuwa akionyesha tu katika picha. Pia ni ugonjwa ambao hauwezi kumzuia yeye kuongea. That's why tuliona mzee Abdul Juma akifanya mahojiano na vyombo vingi vya habari ndani ya Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki pia, anakuelezea tatizo lake hilo la mguu akishirikiana na mtoto wake ambaye alikuwa akiishi huko ughaibuni, alikuwa akiishi nchini Uingereza. Namwongelea Zubeda. Kama unakumbuka, alitua nchini Tanzania, alipokelewa na mzee Abdul Juma pale airport kwenye uwanja wa Julius Kambarage Nyerere. Na kwa mujibu wa maelezo ya mzee Abdul Juma, anadai kwamba Diamond Platnumz mpaka sasa amegoma kabisa kumsaidia. I mean, amegoma kutoa chochote kile ili aweze kwenda kupata matibabu. Ni muda sasa umepita tangu Diamond Platnumz alaumiwe sana na watu kuhusu kumchangia mzee wake mzee Abdul Juma chochote kile ili aende kupata matibabu, huenda nchini Kenya au nchini Afrika Kusini au hata nchini India, kama ambavyo alifanya kwa Hawa Said maarufu kama Hawa Nitarejea. Ni muda umepita na issue hii ilikuwa design fulani kama imepoa hivi. Sasa baba mzazi wa msanii Nasib Abdul, hapa namwongelea mzee Abdul Juma, amefunguka kwa mara nyingine tena, na right now ametoa onyo la mwisho kwa Diamond Platnumz. Na amesema kwamba kwa haya mateso ambayo anayapata bora afe tu. Kauli nzito sana kutoka kwa baba mzazi au msanii Nasib Abdul, mzee Abdul Juma, kwamba kwa haya mateso ambayo anayapata, mateso ya miguu yake, I don't know kama inauma sana au la, ni bora afe tu. Da, I say, maneno mazito sana kama nilivyotangulia kukuambia hapo mwanzo. And kwa mujibu wa maelezo yake, nimejaribu kuchunguza nikagundua kwamba huenda Diamond Platnumz alichangia matibabu ya awali, but huku mbele ndo design fulani kama amekausha hivi. Kwa mujibu wa maelezo yake nilivyomsikia anaongea. Maybe ngoja ni nukuu moja kati ya maneno ambayo mzee Abdul Juma aliongea wakati akifanya mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari hapa Afrika Mashariki. Alisema hivi: sioni dalili zozote za kusaidiwa. Sioni dalili zozote za kusaidiwa. Ninamshukuru hata hivyo, ametumia fedha nyingi sana katika matibabu haya ya awali. Sasa hii kauli ndio imenifanya nifikirie sana kwamba anamshukuru hata hivyo, ametumia fedha nyingi sana kwenye matibabu haya ya awali. Sasa nani huyu ametumia fedha nyingi sana? Je, ni Diamond Platnumz au ni yule mtoto wake ambaye amekuwa akiishi ughaibuni? I mean, alikuwa akiishi huko nchini Uingereza. Hapa nikashindwa kupata picha. That's why nikakwambia kwamba huenda pia Diamond Platnumz kwenye matibabu ya mzee ya awali huenda alikuwa amehusika, au huenda ni mtoto wake yule ambaye alikuwa akiishi ughaibuni. Hapa mzee Abdul hakufafanua kwa kina, so nikahisi huenda Diamond Platnumz amechangia matibabu ya mzee ya awali, but huku mbele ndo design fulani kama amekausha. Wewe unahisi mzee Abdul anamsemea nani hapo kwamba ametumia fedha nyingi sana kwenye matibabu yangu ya awali? Unahisi anamzungumzia Diamond Platnumz au anamzungumzia yule mtoto wake ambaye alikuwa akiishi ughaibuni? Mzee Abdul inabidi tumtafute atufafanulia. Je, Diamond alihusika kwenye matibabu ya awali au basi amekausha mwanzo mwenga? So sakata hilo lilikuwa design fulani kama limepoa hivi baada ya watu wengi sana kumlaumu Diamond Platnumz, anguli huyu wa muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Sasa baba mzazi wa msanii Nasib Abdul, mzee Abdul Juma, wakati akifanya mahojiano na moja kati ya gazeti linalopatikana hapa Afrika Mashariki, ilimuuliza kuhusu habari ambayo iliandikwa kwenye gazeti moja la Ijumaa Weekend juu ya tatizo lake la miguu au wiki mbili zilizopita, kama ilimsaidia, ambapo mzee huyo alisema kwamba hakupata msaada wowote ule kutoka kwa Diamond Platnumz wala mama yake, namwongelea Bi Sandra, kwamba hajapata msaada wowote kutoka kwa Diamond wala mama yake Bi Sandra. I mean, alikuwa mke wake wa zamani Bi Sandra, msaada wowote ule Diamond hajautoa. Ni kweli haya baba mzazi wa msanii Nasib Abdul anaongea.
au basi anamsingizia Diamond. So pamoja na interview zote hizo ambazo Mzee Abdul amezifanya, lakini bado Diamond Platnumz amekaza akutoa chochote kile. And right now Mzee Abdul Juma amejipanga kuitisha mkutano mkubwa ana vyombo vya habari kama atapata msaada. Amejipanga kuitisha mkutano mkubwa sana na vyombo vya habari vyote hapa Afrika Mashariki ili aongee na kuona namna gani hasa anaweza kupata msaada kutoka kwa watu ambao wanahitaji kumsaidia. Nitanukuu maneno ya Mzee Abdul. Kuna baadhi ya watu kutoka nje wameahidi kunisaidia, akiwemo yule mwanangu Zubeda aliyeondoka. Hivyo hata kama ikishindikana baada ya muda wa wiki moja hivi, I mean siku 7, nitaitisha mkutano na wanahabari nioneshe live hili tatizo waweze kunisaidia, hata kama ni kwa kutangaza akaunti namba yangu pamoja na namba zangu za simu, alisema baba mzazi wa msanii Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Ni kisanga tena kisanga kweli kweli. So Mzee Abdul amempa wiki moja tu Diamond Platnumz, nguli huyo muziki wa Bongo Flava, ya kumsaidia. Akishindwa hapo, basi hatua ambayo itafuata ni kuwaita wanahabari wote na kuelezea tatizo kubwa ambalo limekuwa likimsumbua, na kama ni namba za simu atazitoa za kwake au akaunti namba yake ili watu mbalimbali waweze kuchangia matibabu yake. Unahisi Diamond atakubali kupata hiyo aibu au basi atatoa msaada kwa babake mzazi? Namwongelea Mzee Abdul Juma. I don't know, yajayo hatuyajui, yajayo hayafurahishi kwa sababu hatuyajui. Sisi yetu ni macho, tuendelee kutazama ya mambo yataishaje ishaje. Aidha, baba mzazi wa msanii Nasib Abdul Mzee Abdul Juma amesema kwamba kwa upande mwingine anamlaumu sana au amesikitishwa na kauli aliyoitoa mwanae mwingine ambaye ni msanii pia wa muziki wa Bongo Flava, Mwana Hawa Abdul maarufu kama Queen Darleen kwenye vyombo vya habari. Inadaiwa Queen Darleen alisema kwamba yule mtoto ambaye Mzee Abdul anadai ni wake, yule Zubeda ambaye alikuwa akiishi ughaibuni, yeye hamtambui kama ni dada yake. Anasema kwamba huenda wana ajenda binafsi tu na Mzee Abdul Juma, lakini yeye kama yeye hamtambui kama ni dada yake. Mambo yanazidi kuwa mambo. Nitanukuu kauli ya Mzee Abdul Juma kufuatia hiyo kauli ya Queen Darleen. Mzee Abdul alisema kwamba Queen Darleen kanisikitisha sana. Anasema eti yule sijui sio dada yake, sijui tuna ajenda yetu, lakini mimi niseme tu yule ni mwanangu kama alivyo yeye, amejitoa na endelea kujitoa kunisaidia, alisema Mzee Abdul Juma kwenye mahojiano hayo. Queen alisikika akisema kwamba wamekuwa wakimsaidia sana baba yao kifedha, lakini hata wamsaidiaje bado hawezi kuacha kuomba msaada. Hiyo kauli ya Queen Darleen inashtua kidogo kwamba wamekuwa wakimsaidia baba yao kifedha, lakini hata kama wamsaidieje Mzee Abdul amekuwa aishi kuomba msaada. So inaonekana kwamba upande wa pili wamekuwa wakimsaidia sana Mzee Abdul, lakini Mzee Abdul hata wamsaidieje amekuwa akiomba msaada mara kwa mara. Sasa hapa tunazidi kupata mambo mengi zaidi na zaidi. Kwamba Mzee Abdul hata wamsaidieje, lakini amekuwa haishi kuomba msaada. Hapa tunashindwa kujua nani mkweli. Mzee Abdul anadai kwamba hajapokea msaada wowote kutoka kwa Diamond Platnumz, sijui mama yake Bi Sandra pamoja na Queen Darleen. Lakini Queen Darleen anadai kwamba wamekuwa wakimsaidia mzee wao mara kwa mara, lakini hata kama wamsaidieje amekuwa aishi kuomba msaada. So amekuwa mtu ambaye anaomba msaada mara kwa mara hata kama wamsaidiaje. Ebana, but haya yote tutapata tu majibu. Queen Darleen hakuainisha kama fedha hizo ambazo anadai kwamba amekuwa akimsaidia au amekuwa akimsaidia mara kwa mara Mzee Abdul kama zinatosha kumtibu Mzee Abdul hilo tatizo lake la miguu au la. Diamond anasemaje kuhusu hili swala? Diamond up to now amekaa kimya tu, hajajibu chochote kile, hajajibu chochote, asio Diamond Platnumz, sio Bi Sandra. Akipigiwa simu hapokei, akitumiwa message fupi, I mean ujumbe mfupi wa maneno pia hajibu. Huenda Diamond Platnumz hataki kutufaidisha sisi wataalamu wa mambo, anataka kufanya mambo kisirisiri kama ambavyo alifanya kwa Hawa Said maarufu kama Hawa Nitarejea. Unajua kipindi cha Hawa wataalamu wa mambo wengi tuliongea sana, lakini Diamond akafanya kimya kimya na Hawa Said maarufu kama Hawa Nitarejea akapelekwa nchini India na kupata matibabu. Na wataalamu wa mambo ambao tulikuwa tunaongea sana na kumlaumu Diamond Platnumz hatukuweza kumsaidia chochote kile Hawa Said maarufu kama Hawa Nitarejea. So huenda kwenye hili pia anavuta subira, hataki kutufaidisha Sisi wataalamu wa mambo, anasubiri tuongee we then afanye mambo kimya kimya, lakini Diamond mpaka sasa baba anasema kwamba hujachangia chochote kile. Ili swala limekaje kwa upande wako? Ebane, una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Yangu majina ni Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa and COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakumetisha kinoma noma. Nisiwe mnafiki, na wapenda sana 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 tena sana, ila ndo hivyo, Mzee Abdul ametoa wiki moja. Diamond usipomsaidia babako anaitisha mkutano na sisi wataalamu wa mambo kuongea kwa kina swala lake la mguu linaendeleaje, lakini huenda Diamond anatumia busara kukaa kimya, hataki kufaidisha watu ambao ni wambea, hataki kuwafaidisha wambea. Huenda anataka kufanya mambo na aweze kumsaidia mzee wake, Mzee Abdul Juma, cause damu ni nzito jamani kuliko maji, damu ni nzito kuliko maji. Tusimlaumu sana Diamond Platnumz, huenda anapanga kimya kimya kumsaidia mzee wake, Mzee Abdul Juma. Nisiwe mnafiki, nawapenda sana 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 tena sana. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
We crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.